Huyo ameniona ndio sababu ananiambia. Huyo ni mimi anaambia. Lakini hata ukijiuliza ama ujivet, utakuta ya kwamba yale mambo ambayo tunasema ni ukweli. Ya kwamba many a time mwili inataka kuwatch vitu ambazo ni za ovyo. Tukikuja kanisani unakuta mwili inataka kupiga story, lakini haitaki maombi. Story mtu halali, lakini ikiingia maombi unaona mtu anaanza kusinzia. Wakati tunaulizana mambo ambayo ina mwili inafurahia, unakuta ya kwamba hailali. Lakini ukianza utune to matters of the spirit, unakuta mwili inachukia mpaka wale watu ambao wanakusukuma katika mambo ya kiroho. Hiyo ni mwili. So ukijua hii ni mwili, inatakaga uende kinyume nayo. Wakati unasikia kama utaanguka juu ya njaa, hiyo ndio wakati mzuri ya kutokula. Wakati unasikia ni kama hautaki food, ni kama hauna appetite, hiyo ndio wakati mzuri ya kukula. Lakini wakati unasikia ni kama sasa nitaanguka, ni kama kuna kitu inakata hapa tumbo, Joy, wakati huo ni vizuri kuambia mwili na ujue leo haukuli. Haleluya.
Amen.
Leo ninakupeleka kwa maombi. Wakati huu wacha usikilize Injili. Wakati huu wacha usikilize nyimbo za sifa. Haleluya. Mwili nakwambia vaa nguo yenye inaonyeshana mwili, so that watu wakipita waseme tss, tss. Lakini roho anakuambia jisitiri mwili wako, kwa sababu hii mwili ni hekalu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, and I want to believe this, I'm not just making fun. This is very real, this is very true. Tuanze mwaka mpya with a new spirit. Wacha kuchelewa. Kwa nini usifike before? Kwa nini uchelewe? Kwa nini Emmanuel ulikuwa leo Thursday you are exonerated kwamba tulikuwa tumetangaza hakuna Thursday. Thursday tulitangaza kutakuwa na mkutano leo. Zawadi, umechelewa kwa nini? Those are the questions that you ask yourself. And I want to appreciate Ezekiel. He was here in time akipanga. Kwa nini mpatikane katika vitu zingine? Kwa nini shule hauchelewi, Joy? Kwa nini uchelewe ushirika lakini shule hauchelewi? Unaona what I'm saying? Bwana asifiwe. I'm not targeting anyone. I'm saying this so that we can see. Tuone ya kwamba kweli hii ni vita ya mwili na roho. You get? Kwa nini mtu asichelewe shuleni? Kwa nini usichelewe date? Lakini ikikuja mambo ya kanisa unachelewa. You get? Kwa sababu afadhali ukuje ukiwa na uchafu hapa kuliko ukuje msafi na umechelewa, kuliko ukuje msafi na umepitwa na mambo mengine, kwa sababu at the end of the day utakuwa mchafu tena, si ni kweli? So let's purpose even next year ya kwamba mimi nitakuwa nafika in time. Hata kanisa, leave alone mambo ya Thursday. Unajua unaweza sema na advocate kwa sababu ninakujaga. Hata next year ni mtu mwingine labda atakuwa hapa. Labda ni Joy, you never know. Labda ni Emmanuel, hatujui. Si sasa uko nje. Anza kujiandaa kwa sababu labda next year wewe ndiye utakuwa una take through the fellowship. That's the fellowship. Si ni kweli? Labda ni Zawadi atakuwa na to take through these matters and that is our prayer. Si ati kuwa tu hapa ati wewe ndio unasema no. We want also to lift you guys so that you may come to that level. Sawa sawa. So wewe unataka kuniambia wakati utakuwa unafundisha iwe mpaka your sister Joy does not believe in what you do. Kwa sababu kutokuja ama kuchukulia na nini kumaanisha you don't actually even believe in what that person is doing. Unaona? Si ni kweli Joy? Joy, si ni kweli? Joy wewe anauliza, si ni kweli? Ama unaona kama ni uongo? Ni ukweli. Hallelujah. So let us challenge each other into doing the right things. Emmanuel. Assume, nilikuambia last time, assume you are the pastor. Hata unapokuja kanisa, assume you are the pastor. So